Tafakari time. Hizi ni fikra angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Mtazamaji, karibu katika msimu mpya wa vipindi vya Tafakari Time. Vipindi hivi hulenga kuibua mijadala ya kijamii katika masuala ya elimu kwa watoto wa Kitanzania ili kutuwezesha kutafakari kwa pamoja na kuona ni namna gani tunaweza kushirikiana kama wadau katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini kwa kutumia nafasi zetu kwenye maeneo mbalimbali. Katika kipindi kilichopita tuliangazia mila na desturi za kuozesha watoto wa kike wakiwa na umri mdogo, mila zinazotekelezwa kwa kiasi kikubwa kwenye jamii ya kifugaji. Pia tulipata fursa ya kusikia matukio mbalimbali yaliyoripotiwa ambayo yalionyesha ukubwa wa changamoto hiyo inayopelekea idadi kubwa ya watoto wa kike kukatisha masomo yao na kwenda kuanzisha miji yao mara tu baada ya kuolewa.
Tafakari time.
Safari ya maisha yangu mpaka kufikia hapa ni kwa sababu nilikimbia ukeketaji. Nilikimbia kwa sababu baba yangu alikuwa anataka kunikeketa na mama yangu alikuwa hapendi. Nilitoroka siku hiyo mama alinitorosha, sikumwaga mtu yoyote.
Tafakari time.
Mtazamaji, kwa kiasi kikubwa tohara kwa wasichana imekuwa ikipingwa katika maeneo mengi hapa nchini. Hata hivyo, bado kuna makabila ambayo wanaendeleza kitendo hiki na kusababisha watoto wa kike kushindwa kuendelea na masomo. Leo hii katika kipindi cha Tafakari Time tumebisha hodi katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kuangazia changamoto hii inavyoathiri elimu kwa mtoto wa kike.
Kwa wilaya ya Tarime ziko changamoto, lakini changamoto ya kwanza kabisa ni mila. Mila na tamaduni za wakazi wetu wa wilaya ya Tarime. Wamekuwa ni watu ambao wana mila zao ambazo mtoto wa kike alikuwa hapewi ile kipaumbele. Kwa hiyo inaonekana ni mtoto ambaye ni kama chanzo cha mapato kwa familia. Kwa hiyo wamekuwa ni watoto ambao hawakuwa wanapewa kipaumbele kikubwa. Lakini cha pili ni tamaduni zao. Wana tamaduni zao ambazo huwa wanamtoa mtoto kutoka kwenye umri fulani kumpeleka kwenye umri wa utu uzima. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanafanya kwa mwaka, huwa wana vipindi vyao, wana vya kumtoa mtoto kutoka kipindi cha utoto kuingia utu uzima. Kwa hiyo hata kama alikuwa mtoto, huwa wanasema sasa tunamuingiza kwenye kipindi cha utu uzima. Kwa hiyo wanakuwa na sherehe zao wanazoziandaa kwa mwaka. Zile sherehe huwa kuna miaka yao wanaoifanya. Kuna mwaka wanaruka, lakini wanafanya mwaka mwingine. Kwa hiyo huwa wanafanya masuala ya tohara. Tohara kwa watoto wa kiume, kwa watoto wa kike wanafanya ukeketaji. Kwa mtoto wa kike huwa akipita kwenye kipindi kile, mara nyingi huwa hawi na mpango tena na elimu. Anafikiri amekuwa ni mtu mzima, anatakiwa sasa aozwe.
Kwa upande wa Tarime, watoto wa kike wanakutana na vikwazo mbalimbali ambazo wakati mwingine zinawazuia kupata elimu kama haki yao ya msingi ipasavyo. Kwanza kuna swala la mimba za utotoni, kuna ndoa za utotoni, kuna ukeketaji, kuna vipigo, kutelekezwa, pamoja na masuala mengine yanayotokana na mila na desturi zenye madhara. Changamoto hizo zinachochewa na mila na desturi zenye madhara, umaskini na wakati mwingine jamii kutokuwa na uelewa kuhusiana na haki za mtoto na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Mila ya ukeketaji ni pale binti anapokuwa ametimiza umri wa miaka kuanzia 13 na kuendelea. Anapaswa huyu binti akeketwe. Sasa hiyo wakati mwingine inamfanya yule mtoto kwanza aathirike kisaikolojia, kwa sababu wakati mwingine huwa hapendi, inabidi analazimishwa na baba au mama, maana vinginevyo anaweza akatengwa na familia yake.
Sisi katika mila yetu Wakurya, mtoto wa kike kama hakukeketwa haruhusiwi kuishi na wazazi wake. Wanasema kwamba huyu ambaye hajakeketwa bado hahitajiki kwenye familia.
Kikundi ni sahihi kwa sababu ni mila na desturi yetu. Umesikia? Isipokuwa sasa wenyewe kama itakuja kuisha yenyewe kwa yenyewe, itakuja kuisha kisasa. Kukeketwa kwa wanawake ni mila na desturi. Unaona, ni mila kama vile Wachaga, kama vile Wamasai wanavyotembea na simu ya hadharani. Umesikia? Ni mila yao. Lakini kabisa mwanamume mwa Kikurya kabisa hawezi oa mwanamke ambaye hajatahiriwa kabisa kihistoria ya kizamani.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi labda mjini tunaona, lakini hata vijijini hawana hiyo tabia.
Neno ukeketaji ni neno la Kiswahili ambalo kimsingi tunasema ni kitendo cha kukata sehemu mojawapo ya uke wa mwanamke. Imekuwa ni tamaduni ya watu katika jamii fulani fulani, hasa katika mkoa huu wa kwetu. Hiyo ni tamaduni ambayo ipo inafanyika sana na jamii ya Kikurya, lakini pia kuna jamii zingine pia ambazo wanafanya kwa ajili ya wanapokitoa wanakuwa na sababu zao ambazo mara nyingi wao wanaamini kwamba ni sawa sawa, lakini tunapokwenda katika hali ya kitaalamu kile kitendo si sawa sana.
Nimepata semina au nimepata mafunzo kwamba mtoto wa kike aliyokeketwa wanamuondolea ile maumbile yake ya asili, na ukeketaji ule sio mzuri, kwa sababu wanakeketa vibaya, kwa sababu wanakuangua wanakuangua kile kitu ambacho kiko ndani ya sehemu zake za siri, na wanapokuwa mkwangua wanamwachia kovu ambalo lile kovu linasababisha kidonda, na hata wakati wa kujifungua unakuta kwamba wengi wanapoenda kujifungua inabidi madaktari na manesi waweze hata kumchana ili waweze kumsaidia kujifungua. Kwa hiyo anapokuwa na kidonda katika sehemu za siri inavimba, inazuia asiweze kuzaa vizuri. Na pia yule ambaye hakukeketwa, yeye ile kitu inapokuwa iko pale ile ambayo imeumbwa na Mungu wake, inafanya inakuwa inamfanya hata mume wake aliyomuoa anakuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa wakijisikia wote vizuri.
Kweli wakati wa nyuma, wakati wa bibi zetu, ilikuwa sio rahisi mwanamke kuolewa bila kufanyiwa ukeketwaji. Ila kwa sasa hivi kulingana kwamba yanaingia mashirika tofauti, taasisi za hapa na pale, elimu, watu wanaanza kubadilika taratibu. Ila kuna baadhi ya makundi hususan maeneo ya vijijini bado na zile taratibu za kwamba mtoto wa kike ili aolewe lazima afanyiwe ukeketaji. Ili swala lipo, ni kweli kabisa. Lakini pamoja na kwamba changamoto zinatokea, ila serikali ipo mstari wa mbele kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ili zoezi, utamaduni ambao unaonekana kwamba unaathiri sana mtoto wa kike uweze kuondoka. Hata juzi mkuu wa mkoa alikuwa Tarime hapa, alikuwa na kikao na viongozi wengine na baadhi ya viongozi wa mila, walijaribu kuzungumza swala la ukeketaji kwa watoto wa kike. Ikawa kama vile ni swala ambalo kiukweli linadidimiza na linakandamiza sana watoto wa kike, hususan wale ambao wanasoma. Naam, hilo swala lipo wazi na naona kwamba linaendelea kupigiwa vita, ila bado lipo katika jamii yetu ya Kikurya.
Watoto wa kike katika wilaya hii ya Tarime vijijini, swala kubwa linalowakwamisha katika elimu ni tohara. Tohara imekuwa ni swala ambalo linakwamisha elimu katika wilaya hii. Kipindi tunapokuwa tumeandaa mitihani, kwa mfano mwezi wa 11 mwishoni, yani wiki mbili za mwezi wa 11 zile za mwisho, huwa tohara inaanza mapema. Sasa tohara inapokuwa imeanza, watoto yani wanafunzi hawahudhurii ipasavyo kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tumeandaa mitihani, mtoto anaweza kufanya mitihani mitano au minne, na baadhi ya mitihani akawa ameiacha. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto ya kusababisha sisi tukatoa tunashindwa kwa namna moja au nyingine. Hii tohara haipo kihalali, hawaombewi ruhusa. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni mtoro, anakaa. Kwa hiyo anapokuwa anakaa anafanyiwa tohara, hawezi kuja kuombewa ruhusa, yeye anakaa tu kienyeji.
Tafakari Time.
Na mtazamaji, Tafakari Time tuko katika mkoa wa Mara, halmashauri ya wilaya ya Tarime. Hapa panafahamika kama kijiji cha Masanga, kiko katika kata ya Goronga. Hiki ni kituo ambacho kinafahamika kama The Association for Termination of Female Genital Mutilation, ama ushirika wa kupinga na kutokomeza vitendo vya ukeketaji hasa kwa watoto wa kike. Pia kinafahamika kama kituo salama ambapo mabinti wa eneo hili na maeneo mengine hukimbilia hasa pale ambapo wanatakiwa kufanyiwa kitendo cha ukeketaji ama kuolewa ili hali wakiwa bado ni watoto. Mtazamaji, tutaweza kusikia mengi kutoka katika kituo hiki ikiwemo story ama kisa cha binti ambaye alibahatika kukwepa kitendo cha kufanyiwa ukeketaji ama kuolewa akiwa mdogo na hatimaye anaendelea na masomo na anahifadhiwa katika kituo hiki.
Tutaanza kwa kumsikia meneja miradi wa kituo hiki akituelezea nini hasa madhumuni ya kuanzishwa kwa kituo hiki.
Ushirika wetu umeanza toka mwaka 2006, 2007, ambapo ilikuwa ni force ya kutoka kwa wanajamii, hasa hasa wakina mama ambao walikuwa wanawakimbiza watoto wao kutoka mitaani wasiweze kukeketwa, na walikuwa wanawaleta pale kwa masista wa Mtakatifu Vincent. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 2008, baada ya kuona tayari wale watoto wanaanza kuzidi kuja kipindi kile cha ukeketaji, masista wa Mtakatifu Vincent wakishirikiana na askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma wakaamua kuanzisha sasa kituo ili wawe wanahifadhi wale watoto ambao wanakimbia ukatili huo wa kijinsia, hasa ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni. Na ndo hapo sasa kituo kilivyoanza sasa rasmi, kwa maana kwamba kwa mwaka ule 2008 ndo kambi ya kwanza okozi ya watoto ilivyoanza, na ilianza na watoto 53 kwa awamu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kutoka pale idadi imeendelea kuongezeka, na baada ya kuona sasa tayari changamoto hii imeanza kutoka kwa wamama wenyewe, kutoka kwa wanajamii wenyewe ambao wanataka sasa kuwaokoa wale watoto, masista wa Mtakatifu Vincent pamoja na askofu wakaamua kutafuta mbinu nyingine ile ya kutoa elimu sasa kwa wanajamii wote ili waweze kujua kwamba ukeketaji una madhara katika jamii. Na njia mojawapo pia ambayo ilionekana kwamba ni ya immediate tunasema, ikaonekana ni hiyo ya rescue camp, kwa sababu ukeketaji hautokei kila kipindi. Ukeketaji unatokea tu kipindi cha mwezi wa 12 na 11, na unafanyika katika miaka ile inayogawika kwa mbili tu. Miaka ambayo haigawiki kwa mbili, ukeketaji haufanyiki. Kwa hiyo kutoka pale sasa kituo ndo kikaanza rasmi, na mwaka 2015 ikasajiliwa sasa kama shirika lilivyokuja kuitwa Association for Termination of Female Genital Mutilation. Imesajiliwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2015. Tuna mtoto anatokea kata ya Sirari, fika mwaka jana mwaka 2016, kwamba baba yake ni mnywaji wa pombe na alikuwa amechukua mahali wakati anaingia kidato cha tatu, anasoma St. Angels Hispania, nchi ya Kenya. Alikuwa amechukua mahali wakati yeye anaingia kidato cha tatu, yani kipindi kile cha mwezi wa 12, wakati anarudi kwa ajili ya likizo nyumbani ili aweze kuingia sasa kidato cha tatu, ndipo baba yake alipochukua mahali aweze kwanza kukeketwa na hatimaye aweze kuolewa. Kwa hiyo kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya zile awareness session kata ya Sirari, alikuwa anajua tayari kwamba kituo kiko wapi.
Baada ya hapo tukapanga na mama, kwa vile ilifaa aende tarehe 29, sasa tukafanya tarehe 27, 28. Sasa tukakadiriana ya kwamba itakuwa tarehe 27 ndo nije huku. Baada ya hapo si tuliondoka tu, yani tulimwaga baba kwamba si kuna vifaa vingine ambavyo havijanunuliwa vya ukeketaji, subiri twende leo tukanunue tuvilete ndo viwe tayari hapa. Babangu alikubali tu, tuliondoka asubuhi muda saa 4 kutoka nyumbani tukakuja hadi hapo Sirari. Huyo binti akachukua, tukaboard gari kutoka hapo Sirari hadi Tarime. Tulipofika Tarime, mimi waliniachia Tarime, wakaniambia kwamba nije hadi huku. Nilipokuja hadi huku, mamangu akarudi nyumbani. Yaani nilikaa humu ndani yenyewe, ilini hurt sana kutengana na mamangu kwa sababu nampenda sana mamangu. Ilini hurt sana, ila nikaona ni bora tu nivumilie. Nilikaribishwa humu vizuri sana. Haya, after there then nikapigia mama yangu kumjulia hali anaendeleaje nyumbani saa hizi. Akaniambia hali nyumbani ni ngumu sana. Alafu akaniambia kwamba nyumbani baba amemfukuza. Amemwambia atoke nyumbani kama hataki ku, yani kama anataka kukaa nyumbani akae nyumbani, yani lazima nipeleke nyumbani ndio akae nyumbani, maana tayari imeshafika na yeye ndo amesababisha hayo yote. Maana yake siku ile nilipotoka nyumbani tulimwaga kwamba tunaenda kununua baadhi ya vifaa ambavyo vinatakikana vya ukeketaji. After hapo mimi nilikaa humu ndani nikawa napata mafunzo ya ukeketaji, madhara ya ukeketaji. Kwa mfano, yani kuna madhara mengi, mtu ambaye amekeketwa hawezi maliza shule, yani Ambaye amekeketwa na fikra, kuna fikra, baadhi ya fikra ambazo anafikiria kama kuna ndoa za utotoni. Hapa kituoni tukifunga shule, yani kama hivyo nilipofungua shule mwezi wa kwanza walinipeleka hadi shuleni, hao ndio walinipeleka hadi shuleni. Tuliandamana mimi na mama yangu hadi shuleni, wakanikabidhi shuleni. Waliponikabidhi shuleni walitoa ruhusa, taarifa kwamba babangu asiwahi kanyaga hapo shuleni, hata akikanyaga hapo shuleni, yani akija kuniona shuleni, manake anaweza kuja kule shuleni akanichukua kutoka kule shuleni. Sasa walitoa taarifa kwamba asije kule shuleni, hata akija wapige simu moja kwa moja kuja huku, hao wataona jinsi ya kunisaidia, ama hata walimu wenyewe watanisaidia. Manake babangu saizi najua ana majonzi sana, ana majungu sana, akinipata labda sijui ana jambo ambalo anaweza nitendea. Hasa kule shuleni ninakuja huku yani likizo, tukifunga shule mi nakuja huku, alafu tukifungua shule mi wananipeleka moja kwa moja hadi shuleni. Sijaienda nyumbani, hawajainipeleka nyumbani, maana nyumbani kuna changamoto nyingi sana. Kama hivyo nilivyotoka nyumbani, labda babangu hata akiniona tu hivi anaweza akaniua, maybe, sijui.
Tafakari time.
Mtazamaji, tumesikia kisa cha binti Celestine aliyekimbilia katika kituo cha Masanga ili kunusuru maisha yake baada ya kutengana na familia yake akiepuka kufanyiwa kitendo cha ukeketaji. Lakini pamoja na Celestine, kituo hiki kimekuwa ni nyumba salama na mkombozi kwa mabinti wengi kutoka sehemu mbalimbali ambapo mila ya ukeketaji inaendelea kukumbatiwa hadi sasa.
Safari ya maisha yangu mpaka kufikia hapa ni kwa sababu nilikimbia ukeketaji. Nilikimbia kwa sababu babangu alikuwa anataka kunikeketa na mamangu alikuwa hapendi. Sasa mama pale alivyoona hapendi, akampigia shangazi yangu simu. Alipompigia anti yangu simu, anti yangu alikuwa anafahamiana nao memba wa TFGM. Anti akaja akanichukua. Nilitoroka siku hiyo, mama alinitorosha, sikumwaga mtu yoyote. Alivyonitorosha ndio huyo Pastor Mark akatuchukua, tulikuwa wengi wengi pamoja na huyu Sara na wanafunzi wengine. Akatuleta huku. Ila nilikuwa sijui kama nakuja kusoma. Mimi nilitoka nyumbani kwetu ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 1:30 usiku, siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha. Nikakimbia, nikaenda huko kwa huyo nani pastor. Tulivyofika pale ndo wakatupa semina, wakatuambia mnatakiwa mjiandae, mnaondoka, ila msije mkawapigia wazazi simu mkawaambia mahali mlipoenda, itakuwa siri yenu. Mimi nilisoma hadi form 4, nilivyomaliza 2014 matokeo yalitoka, nikawa sijafaulu, na sikufaulu kwa sababu nilikuwa nina mawazo kweli shuleni sababu ya baba yangu. Baba ndo alikuwa anasababisha mimi nisisome vizuri shuleni, kwa sababu pale unakuta wenzako wamesoma wanafaulu, wao unampigia mzazi simu, labda baba nahitaji madaftari hichi, anakuambia mimi sina, sijui nini na nini. Sasa inakuwa ngumu.
Nimekuja huku Masanga kwa sababu ya kukimbia ukeketaji, kwa sababu kule Umasaini kwetu wanakeketa na mimi baba yangu alitakiwa mimi anikekete. Kwanza nilipofika huku ilikuwa kutokana na wakala wa ATFGM ndio walikuwa wanakuja kule kufundisha, ndio alifanya mimi nikafika hapa, kwa sababu siku hiyo kabla ya mimi kukeketwa walikuja wakatoa elimu, tuseme watoa leo elimu, kesho mimi nakeketwa. Kwa hiyo nilivyoenda kusikiza ile elimu ilinivutia na mimi nikaona inanifaa mimi nisikeketwe. Kwa hiyo ikabidi nifuatane naye. Nilivyofuatana naye ndo akanituma mimi kuja huku. Hawakuruhusu mimi nije huku, ila mimi nilitoroka. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hapo hawajui mimi niko wapi. Kwa hiyo labda wananitafuta pengine, sijui. Lakini mimi nilitoroka nyumbani, sikumwaga mtu yeyote. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka jana. Ndo nilitoroka mida ya saa 9 usiku. Nilitoroka nikaenda kwa huyo kaka anaitwa Mark, Pastor Mark. Ndo alinielekeza sehemu ya kumkuta, nikatoroka, akanipandisha gari, nikapitia Serengeti mpaka nikafika hapa.
Nafurahi nilipofika hapo, walinipokea vizuri na walinikaribisha sana. Mazingira nayoishi kwa sasa ni mazuri, wananipa mahitaji yale yote ninayohitaji kupata. Mimi nilitokea naanza shule ya darasa la kwanza, nilikuwa nasomeshwa na baba yangu, nikasoma mpaka darasa la saba. Nilipofaulu kwenda sekondari, baba akaniambia hana hizo hela za kunisomesha. Kwa hiyo nimwambie mamangu, mamangu naye mwenyewe hana uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo ilibidi nibaki nyumbani. Wazazi wangu waliposema hawana pesa za kunipeleka shule, nilijisikia vibaya kwa sababu wanafunzi niliosoma nao shule ya msingi walivyokuwa wananieleza na kuniambia, nilikuwa natamani na mimi nifikie sehemu walofika wao. Kwa Masai sana sana mtoto wa kike ana nafasi kwa sababu nafasi yake kubwa ni kuolewa tu na kuchunga. Ndio kule tunavyojua mila na tamaduni za Kimasai. Nilipofika hapa waliniuliza maswali tu, kwa nini umekimbia na kwa nini umefika hapa. Baada hapo walinileta hapa shule nisome na nikasoma na ndo mpaka sasa hivi nimemaliza, namshukuru Mungu. Mimi nasoma electrical, lakini kuna masomo ya ziada kama math, English, entrepreneur, technical drawing na engineering science.
Baada ya kufika hapa ndo nikakuta fani mbalimbali, mimi nikachagua kusomea umeme kwa sababu niliona nikisomea umeme baada ya kuhitimu nitakuja labda nijiajiri au niajiriwe, nipate kazi yangu, nifanye kazi zangu.
Mimi ndoto yangu natamani kuja kuwa engineer wa umeme.
Mimi ndoto yangu napenda kuja kuwa engineer au mfanya biashara maarufu.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, tumeshuhudia kisa mkasa cha watoto wa kike waliolazimika kutoroka familia zao ili kuepuka kufanyiwa kitendo cha ukatili cha ukeketaji. Mila hii inayotekelezwa kwenye jamii mbalimbali nchini kwetu humuweka mtoto wa kike kwenye mazingira magumu sana yanayoambatana na changamoto za kiafya. Lakini pia humfanya mtoto wa kike kukosa haki yake ya msingi ya kupata elimu, kwa kuwa idadi kubwa ya wasichana wanaofanyiwa ukeketaji hawaendelei na masomo, kwani huolewa ama hupoteza maisha baada ya kufanyiwa ukeketaji. Hapana shaka wakati umefika sasa kwa jamii ya Watanzania kuachana kabisa na mila kandamizi ambazo zimekuwa zikileta madhara makubwa kwa watoto wa kike, yakiwemo madhara ya kiafya, kisaikolojia, lakini kubwa zaidi kumnyima mtoto wa kike haki yake ya kupata elimu ambayo ingemsaidia yeye, jamii yake na taifa kwa ujumla.
Yaani mimi nakumbuka mwaka ule nilioanza nilikeketa watoto 50 awamu ya kwanza. Awamu ya pili nikakeketa watoto 1000. Kufikia mpaka muda nilioanza niliacha nikiwa nimekeketa watoto 1500. Wakati wa kukeketa huu unapata hela nyingi, maana mtoto mmoja unamkeketa kwa shilingi 25,000. Bei ni moja, ila kama utamkeketa mtoto ambaye ana mimba, huyu unamkeketa mpaka kuanzia 30,000 mpaka 50,000 mtoto mmoja.
Tafakari Time.